Jambo wapendwa, tunaenda piga binono, binono ya nguruwe tutapiga na sombe. So hapa ndio sombe yetu hii na binono yetu hii tumemaliza sukula, tunataka sasa katakata, kisha tunapiga. Leo ni mapishi ya Wakongomani, binono ya nguruwe na sombe. Basi wapendwa, binono hii tayari imekatiwa katiwa, tumeikatakata vipande vipande na tukasukula tena mara ingine, kisha tunatia ndani hii nani, acha niwaoneshe hayo. Tunatia hii cri de rein, kisha tunatia na hii hai. So hapa sasa tunataka funikia, tunatia maji ya mingi juu hii maji na njo yenye tutatia msombe maji kisha tokota, basi tunatia ndani sombe. Sombe yetu hii hapa, nataenda itafutia vya kutia ndani vya kuiregeza. Basi wapendwa, hapa deja munakuwa sombe. Kama unaona hivi nimetia sombe, lakini imenibidi kubadilisha chungu kwa sababu chungu ambayo nilikuwa natumia basi ikatoka ya kidogo ikamwanga maji, lakini hata na hii nayo unaona sasa vile nayo itakuwa ya kidogo. Basi hapa nimetia sombe, nataka ngoje itokote sasa. Kisha na hapa niko na vingine viungo vyangu ambavyo nitatia ndani. Hapa niko na spinate, hapa niko na paprika, hapa niko na squash, tunaita squash, sikumbuke kwa Kifaransa inaitwaye. Hapa niko na poiro, hapa niko na vitunguu ndachanga na poiro, na hapa niko na hai tatu nishazimenya. Na kama hivyo unavyoona nani yangu hivi viungo vyangu vingine vinatoka njo kwenye frija, kwa maana nimeviuza. Nilikuwa natarajia kupiga sombe lakini sikufaulu hiyo siku, ikaomba tu nivikatekate nikaviweka kwenye frija. Sasa hivi nataka chunga sombe hii tokote iivye, kisha nitaweka ndani hivi mavitu yangu hapa ndio itafanya sombe ile iregee. Juma sombe za huku kwetu wakati zingine zinakuwaka ziko za nguvu nguvu. Yeah. Hapa sombe zetu zimetokota sasa, na hivi tunataka sasa weka hivi vitu ndani na njo tutie na mafuta na kalanga na tunamalizia hapo. Hapa sasa nimeshatia spinate, nimetia matungulu, nimetia paprika na squash. Sasa hapa nataka kutia mafuta. Mi napendaka mafuta ya kalanga musombe. So wengine wanatumia mafuta ya mawesa, nayo ni mzuri, lakini mi natumia mafuta tu ya kalanga. Hapa nimeweka mafuta yangu, niliipiga kwanza, so ni mafuta ambayo imeshapigiwa, so njo imeshapigiwa. So namwangia sasa msombe, kisha natia na kalanga chonga ambayo tunaita batu ya Bukavu chonga, natia na chonga yangu sasa yulu. Oh, hapa namwangia chonga sasa, natachonganisha sasa sombe, manake ichonganishiwe. Hapa sasa nenda tena kufunika vitokote na ile butamu yote ishe mle ndani ya sombe. Nafunika sasa, ndacha vitokote 10 à 20 minutes. Jésus, Jésus, tu es élevé, Basi wapendwa wa Bwana, ninazoyasema wapendwa wa Bwana, tunasikia tupige na ndagara kidogo ya kusindikiza hii sombe yetu. Leo tuko Kongo, tunapiga kama Wakongomani leo. So hapa tunataka kalanga mchuzi kidogo ya ndagaa. Ndagaa zetu hizo tumeshazisukula. Hapa tuna matunguu, basi tutakalanga. Tafute vifaa hapa. Dagaa zetu hizi tunataka kuzikaanga. Cha tuangalie sombe yetu imefikia wapi. Oh, sombe sombe sombe. Punguze kumoto situlunguze. Kuna ruka. Wow. Hey, spinata hii haivya mzuri, lakini tunageuza. Nageuza hapa sombe sombe. Tunaonekana saa ya vere banduku na iko ya vere ni tala njo natuma. Hapa hakuna tala ya kutosha, mwangaza iko ya kutosha, nachangana na mwangaza ya nje. Oh, sombe butamu kweli. Acha kwa tuonje tusikie ka chumvi nafika. Wow. Hapa tutafunikia tena, tuache tokote na tunaweka pilipili juu. Pilipili sikose tena. Tafunikia tena itokote ingine kidogo na maji punguke. Sisi tuko tunapiga ndagaa zetu hapa. Hapa ndagaa zetu zimeshaivya. Tunatia matungulu, tomate. Basi hatuzitie amo supu. Juu sipendaki ndagara za supu. Hapa tunatasonga kabugali kakukulia na sombe tayari imekuwa nayo tayari. Vyote vimekuwa tayari. Ni muda tu sasa wa kukula. Basi wandugu, chakula yetu hii imeiva. Mwangaza sio mzuri sana. Hapa tuna sombe, hapa na ugali ambao nimesonga, ugali wa semule. Na hapa na ndagara ambazo nimekaanga, nimetia chumvi, nimetia hii nani paprika, na tumikisha hii tomate, nikatia na hii ndagaa zangu, nikatia na hii pia na kitungulu. Njo hivi zinaonekana. So tomate yote imekaukia ndani. Basi sikutia nani, mimi sikutia supu. Na hivi sasa natia kumeza. Hapa nataka kula, lakini kwanza mbele nile tanomba nikaoshe kwanza vyombo, ndio sababu nafunika kwanza ugali usipole. Nikaoshe kwanza vyombo kumafiga kukuwe pasafi. Kisha sasa hapo nitakula na amani. Basi ni mimi peke yangu ndio nitakula Kiafrika ama Kikongomani na mtoto, lakini ameshakula chakula ya hapa, amekula tako. Basi nawapenda sana. Nimejihisi leo kupiga chakula, basi na nimefanikisha. Nawashukuru pia nawapenda sana. Tunaanza kusukula kwanza bitu hapa vimejaja. Shapo tunakula. Bye bye, ciao ciao.